Petro wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 7 wa 17 inasema hivi: kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanzia katika nyumba ya Mungu, na ikianzia kwetu sisi, mwisho wao wasiotii ile Injili itakuwaje? Angalia, kwa kuwa hukumu ya Mungu haianzii kwa wapagani, hukumu ya Mungu haianzii wasiookoka, hukumu ya Mungu inaanzia kwa waliookoka. Kwa hiyo inapoanzia kwa waliookoka, cheki sasa, utaanza kunielewa. Kama wewe aliyekuchukia na wewe ukamchukia, maana yake hukumu haianzii kwake, hukumu inaanzia kwako. Kwa hiyo kama unataka kuiondoa hukumu ya Mungu na adhabu na magonjwa na laana na umaskini ulionao, ondoa chuki kwa waliyekuchukia. Kwa hiyo ukiondoa chuki, kinachofuata ni upendo. Kwa hiyo upendo unaenda unamfunika yule. Kwa hiyo ukimchukia wewe, unajichukia wewe. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako iko kwake. Kwa hiyo kama nafsi yako iko kwake, maana yake unapomchukia unajichukia wewe. Kwa hiyo ukijichukia wewe, hukumu ya Mungu ikija haianzii kwa aliyekuchukia, inakuja kwako wewe uliyechukia. Ndipo Yesu akasema hivi, nimewaambia mapema msije mkachukizwa. Maana yake jilindeni mnapoona chukizo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha tena, tunaendelea na ibada yetu kama kawaida. Leo nataka tuendelee na somo letu ambalo umeweza kulisikia. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu umetupa neema tena ya leo ili watu wapate kujua kwamba tunaendelea na Injili kama ambavyo wewe Yesu ulikuwa ukisimama katika milima na kuwahubiri watu. Yohana Mbatizaji akahubiri Injili. Biblia inasema sauti ya mtu aliaye nyikani, nami Bwana sauti yangu ikilia kutoka nyikani ili kuiendea dunia na watu walioko ndani yake. Katika jina la Yesu Mungu nakushukuru. Biblia inasema hivi, kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Yohana 3 mstari wa 16. Mimi nitasoma mstari wa 17. Biblia inasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Afu mstari wa 19, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Bwana Yesu asifiwe. Jana nimekuonyesha habari mtu jinsi alivyojichukia, wakati Yesu ananionyesha mambo sita, mambo sita jinsi ambavyo yamemfanya mtu kulaaniwa na kuhukumiwa. Nilipoliona lile wingu jeusi halafu likapofunika kila penye chuki na uchungu. Sasa nitakaporudi nitakushuhudia, lakini leo nataka kukuonyesha mtu jinsi ambavyo amehukumiwa, jinsi ambavyo amehukumiwa. Nilikueleza hivi, ukimchukia mwenye dhambi unajichukia wewe mwenyewe. Na watu wengi sana wamehukumiwa kwa sababu Mungu anahukumu dhambi. Sasa Ngoja nikuonyeshe hapa. Ukisoma inasema hivi: kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alafu mstari wa 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili kuhukumu, bali hakumtuma asiuhukumu. Kwa nini Mungu hakuhukumu ulimwengu? Halafu kwa nini kila asiyeamini amekwisha kuhukumiwa? Kwa sababu ulimwengu umefunikwa dhambi. Kwa hiyo Yesu alichokuwa anatafuta ni kuhukumu dhambi iliyoko ulimwenguni, sio kuhukumu ulimwengu. Sasa wewe unapomchukia mwenye dhambi, dhambi yake inaletwa katika nafsi yako kuhukumiwa. Ngoja nirudie, ngoja niweke hivi. Nini maana ya uasi? Kwa sababu Biblia inaposema hivi, mpende jirani yako, mpende jirani yako, mpende. Kwa hiyo maana yake upendo. Yesu akasema nimewaachieni upendo, pendaneni. Kwa hiyo sasa mpende kila anayekuchukia, mpende. Sasa Mungu akiwa mbinguni humtazama mwenye dhambi, wakati wewe ukiwa umempenda, anakuwa anakuona wewe, kwa sababu lile pendo la kwake linakufunika wewe, kwa sababu sisi tumepewa pendo. Tulipopewa pendo tukawa pendo. Kila aliye mfano wa Mungu ni Mungu. Kila aliyezaliwa na Mungu ni Mungu. Kwa hiyo kila aliyependwa na Mungu ni pendo. Kwa hiyo kama Mungu ni pendo, na sisi aliyetupa pendo ni pendo. Kwa hiyo Biblia inaposema mpende jirani yako, mpende, maana yake anapokutazama wewe anakuwa anauona upendo. Kwa hiyo anakuona wewe kwa mwenye dhambi. Narudia, anasema hivi, Mungu anapomtazama mwenye dhambi anakuwa haioni dhambi yake, anakuwa anaiona dhambi iko juu yako wewe, ijapokuwa wewe hauna dhambi. Watu wataniuliza, ngoja nikufunulie hapa, ngoja nikufunulie hapa. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 3 nasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Biblia inasema hivi, ule mstari inasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi. Wakati Yesu amepewa mwili, kila walio wa mwili wametenda dhambi.
Maana Biblia inasema hivi, tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kila mwenye mwili ametenda dhambi, kila mwenye mwili. Kwa hiyo Yesu alipotumwa, alipoonekana ana mwili, ule mwili ni mwili wa dhambi, ijapokuwa hakuwa na dhambi. Kwa hiyo lengo la huo mwili ilikuwa ni kuihukumu dhambi iliyomtawala mtu juu yake. Kwa hiyo akaihukumu dhambi katika mwili. Biblia inasema hivi, akaihukumu dhambi katika mwili. Na sisi tumetumwa na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kama tumetumwa, tumetumwa katika mwili wa upendo, lakini tunapoonekana katika mwili ulimwenguni tunaonekana wenye dhambi, kwa sababu wenye dhambi zimewekwa katika miili yetu ili waokolewe. Kwa hiyo wewe unapompenda Mungu anakuwa anakuona wewe kwa mwenye dhambi, halafu anaihukumu dhambi ya mwenye dhambi katika mwili wako wewe mwenye upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja nikwambie hivi, Yesu aliagiza nini duniani? Aliagiza kitu gani? Kwa sababu hivi anasema hivi, wapende adui zako, muombee anayekulani, muombee anayekuchukia, msamehe kila akuuzi, kila anayekuuzi muombee, halafu msamehe kila anayekuuzi wewe. Sasa angalia inavyosema, inasema hivi, ile Yohana 16 ule mstari wa kwanza unasema, maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu auawae ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Sasa neno kuua, ondoa lile Yesu alichosema hivi. Mmesikia watu wa kale walivyosema, mtu akiua yampasa hukumu. Mimi nawaambieni hivi, kila amuonaye ndugu yake hasira amekwisha kuua, kwa hiyo yampasa hukumu. Sasa Yesu akasema hivi, nanyi nimewaambia ili msije mkachukizwa. Sasa msije mkachukizwa. Kwa hiyo anasema hivi, jilinde usije ukachukizwa, ili utakapoona hicho kitu kimekuja, kumbuka kwamba nalikwisha kukuambia. Kumbukeni ya kwamba nalikwisha kukuambia. Ule mstari wa tatu unasema, na hayo nimewaambia hayo, na hayo nimewaambia hayo, ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Sikuwaambia hayo tangu mwanzo, kwa sababu nalikuwapo pamoja nanyi. Kwa hiyo wakati Yesu akiwepo pamoja na wanafunzi, wakati ule uovu na hasira ilipokuwa ikija, ilikuwa inampata yeye mwenyewe. Wakati anaondoka akasema hivi, sasa ninaondoka, mtachukizwa. Kwa hiyo jilindeni mtakapochukizwa, msije mkachukia. Mtu anayekuchukia sio yule hamjui Mungu. Anayekuchukia ni yule anayemjua Mungu, sio asiyemjua Mungu. Kwa hiyo maana anayemjua Mungu ndiye anayeweza kukuumiza kuliko asiyemjua Mungu. Ndiyo maana anaposema hivi, nao watawatenga na masinagogi yao. Sasa Biblia inasema hivi, angalieni msije mkachukizwa itakapofika ile saa. Sasa unisikilize vizuri, kama utamchukia aliyekuchukiza, maana yake mbinguni Anaonekana ni mwenye dhambi kwa sababu amekuchukiza. Kwa nini? Kwa sababu ameliasi neno la Mungu. Kwa sababu uasi sio kuzini, ijapokuwa kuzini ni dhambi. Au uasi sio ukahaba, ijapokuwa ukahaba ni dhambi. Mimi nakuonyesha uasi ni kuasi upendo, yaani uasi ni kuasi amri iliyowekwa. Amri iliyowekwa, pendaneni. Anasema hivi, amri mpya na wapeni, pendaneni. Kwa hiyo katika amri 10, amri iliyokusanya vitu vyote ni ile upendo. Kwa hiyo upendo ukiondoka, dhambi inafunuliwa. Upendo ukitoweka, dhambi inafunuliwa. Sasa anasema hivi, wapende adui zako, wapende adui zako. Kwa hiyo ukiondoa upendo juu ya yule anayepaswa kumpenda, dhambi yake yeye inaonekana. Ikishaonekana haionekani kwake, inaonekana kwako. Nasema hivi, ukiondoa neno upendo, kinachosimama ni dhambi. Sasa aliyeagizwa kupenda siyo yule aliyechukizwa, aliyechukia. Yaani aliyeagiza kupenda siyo yule achukizaye. Aliyeagiza kupenda ni yule anayeamini. Kwa hiyo Yesu aliposema kila akuchukiaye mpende, maana yake unapompenda yeye anafunikwa na upendo wako. Halafu Mungu anaichukua dhambi iliyomfunika anaileta katika mwili wako wewe wenye haki uliyeokoka, mwenye upendo, anaihukumu dhambi kwako, sio kwake. Ngoja niseme hivi, ulimwengu watu hawajanielewa. Ngoja nikusomea haya maandiko. Anasema hivi, lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unaenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikiondoka zangu nitampeleka kwenu. Mstari wa 8, naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu ngoja nirudie. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hawanioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Sasa nisikilize. Yohana 3 mstari wa 17 inasema hivi, kila mwaminie hatahukumiwa, kila asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Halafu Yohana 16 inasema huyo msaidizi atakapokuja ataudhihirishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Sasa maana yake yeye ataionyesha dhambi katika ulimwengu, kwamba ulimwengu umefunikwa dhambi. Kwa hiyo sasa Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, yeye alikuja kuhukumu dhambi iliyoko ulimwenguni. Tunaenda sawa sawa? Sasa unisikilize. Anapomtafuta mtu anayemwamini, amtumie huyo mtu kuihukumu dhambi iliyoko ulimwenguni kwa watu, sio kumhukumu mtu, kwa sababu yeye anamhukumu asiyemwamini. Yesu aliongea nini mpaka tumwamini? Kitu gani alikupa wewe ambacho ukikiasi unaitwa umeasi, unapaswa kuhukumiwa? Kwa sababu anasema hivi, kila asiyeniamini mimi amekwisha kuhukumiwa. Kila asiyeniamini mimi. Sasa neno linaposema kila asiyeniamini mimi, angalia anaposema neno asiyeniamini mimi, ni wale waliokwisha kumwamini kisha wakayaacha maneno yake. Narudia tena, anaposema habari za kutokumwamini, anaongelea wale aliyowapa neno lake kisha wakaliasi. Tunauliza wapi? Nije nikuonyesha Yohana 17 ule mstari wa 6 inasema hivi: jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ulinituma. Maneno ulionipa nimewapa wao. Sasa ngoja nikuonyeshe ni maneno gani, ni maneno gani haya hapa. Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, nataka nikuonyesha Yohana wa kwanza. Nasikia nguvu ya Mungu imenifunika kwa sababu watu wengi siku hiyo watahukumiwa kama nilivyoona wakihukumiwa. Inasema hivi, Yohana wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa kwanza, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Naye ni kipatanisho. Sasa angalia ule mstari wa 7, wapenzi, siwaandikie amri mpya, ila amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani ni neno lile lililosikiwa. Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Sasa Yesu anasema hivi, maneno ulionipa. Sasa yale maneno, lile neno ni upendo, lile neno mpende jirani yako, lile neno msamehe akuchukia, lile neno usimhukumu mtu, lile neno usimchukie akuchukiaye, lile neno. Kwa hiyo lile neno, halafu Yesu akasema hivi katika kinywa cha Yohana, anasema hivi, Mtu akisema anampenda Mungu halafu anamchukia ndugu yake, maana yake yuko gizani. Sasa ikiwa wenye dhambi wako gizani, ndivyo tunavyojua kwamba walioko dhambini wako gizani. Kwa hiyo kama na wewe ukimchukia mwenye dhambi, maana yake Mungu anaiona dhambi yake juu yako. Akiona dhambi yako, akiona dhambi yake juu yako, anaihukumu dhambi mwenye dhambi, na wewe anakuhukumu pamoja naye. Ndiyo maana watu wengi sana wamehukumiwa. Tazama ndoto unazoota ukilala usiku. Wengi wakilala usiku mara wanashuka, wanaona wanashuka mashimoni. Sasa kuhukumiwa, kwa sababu dhambi ni mauti, dhambi huzaa mauti na mauti huzikwa. Mtu aliyekufa huwa anazikwa. Sasa angalia, ukitenda dhambi maana yake unakufa. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Biblia inasema kila afuataye mwili kutenda dhambi atakakufa, ndivyo Biblia inasema. Kwa hiyo sasa Mungu anaposema hivi, wewe uliyeamini, Yohana anasema hivi, nawaandikieni nyinyi watoto wangu kwamba msitende dhambi tena. Angalia, hiyo dhambi ni kuiasi amri mpya. Amri mpya ni hii, pendaneni ninyi. Kwa hiyo upendo sio kuomba. Upendo hauendi kuomba. Upendo ni amri. Kutaka usitake, lazima upende. Kwa hiyo hata kama umeumizwa, lazima ujilazimishe kupenda. Ukiondoa upendo, dhambi ya yule mwenye dhambi inaonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kama kuna mtu umemchukia, wewe unanitazama na kunisikia, kama mbele yako kuna mtu umemsimamisha, maana yake ondoa dhambi iliyoko kwako, kwa sababu unapomchukia Mungu anapomwadhibu haumwadhibu wewe, hauadhibiwi yeye, unaadhibiwa wewe, kwa sababu wewe ukiokoka, Biblia inasema hivi, ikiwa mwenye upendo ni Yesu, basi upendo huo ni Mungu. Kwa hiyo hilo pendo la kwako linaenda kwa mtu. Kwa hiyo likienda, anaonekana Mungu kwenye dhambi, kwa mwenye dhambi, ili amuokoe mwenye dhambi kupitia wewe. Kwa hiyo ukiondoa upendo, inaonekana dhambi yake kwako. Kwa nini? Kwa sababu dhambi yake ilifungwa kwako ili aokolewe. Kwa hiyo asipookolewa unaangamiza wewe. Kwa hiyo wenye dhambi na Wakristo walipoliasi lile neno lenye kupenda na kusamehe, wakahukumiwa pamoja na wenye dhambi, kisha wakahukumiwa kwenda shimoni. Kwa nini? Kila asiyeamini neno lipi? Kila asiyeamini. Watu wengi sana wanafikiri hivi, neno imani linazungumzia watu ambao hawajamwamini Yesu. Ngoja nirudie, nasema hivi, wakati Petro anaambiwa na Yesu hivi, hata wewe Petro haukuniamini, hata wewe haukuniamini nilichokisema. Kwa sababu wakati Yesu anamwambia Petro, nitakapofufuka nitakutana na nyinyi Galilaya, hata wewe haukuniamini. Sasa unisikilize vizuri. Kila amchukiaye ndugu yake anatembea gizani. Kila mwenye hasira yuko gizani. Kila mwenye chuki yuko gizani. Kila mwenye hasira na uasi yuko gizani. Kwa hiyo unakuwa gizani wewe na yule aliyekuchukia na yuko gizani. Kwa hiyo Mungu akiwatazama wote anaona gizani. Kwa hiyo akija akipitisha hukumu, anapitisha kwa walio gizani. Kwa hiyo akipitisha ile hukumu inakukuta wewe, inamkuta na aliyoko gizani. Kwa hiyo unahukumiwa wewe huku ukijinena mwenye haki. Kwa hiyo ukitaka ili wakati huu neno hili lililokuja kwako ni lazima uiondoe chuki. Kuiondoa chuki maana yake unaleta upendo. Kuleta upendo maana yake unapeleka upendo kwa yule, ili Mungu aituondoe dhambi kwa yule, kwako ihukumiwe kwako. Kwa hiyo Ukiondoa upendo, ile hasira ya Mungu inapokuja kwa mwenye dhambi inakuja na kwako. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amekuwa akipatanisha ulimwenguni kwa ajili ya wenye dhambi. Biblia ndivyo inavyosema. Kwa hiyo nakusihi kwa jina la Bwana, niko hapa kukwambia hivi, hautaenda mbinguni kwa sababu unaomba sana, hautaenda mbinguni kwa sababu unatoa sana, hautaenda mbinguni kwa sababu unafunga sana, hautafanikiwa kwa sababu unahubiri sana. Utafanikiwa kwa sababu neno haujaliasi, kwa sababu Yesu hakuja ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, lakini anawahukumu wasioliamini neno lake. Kwa hiyo wasioliamini neno lake si wale ambao hawajaamini, anawahukumu wale ambao walioliasi neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza sura ile, Petro wa kwanza sura ile ya 10, sura ile ya 4. Petro wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 7 wa 17 inasema hivi: kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanzia katika nyumba ya Mungu, na ikianzia kwetu sisi, mwisho wao wasiotii ile Injili itakuwaje? Angalia, kwa kuwa hukumu ya Mungu haianzii kwa wapagani, hukumu ya Mungu haianzii wasiookoka, hukumu ya Mungu inaanzia kwa waliookoka. Kwa hiyo inapoanzia kwa waliookoka, cheki sasa, utaanza kunielewa. Kama wewe aliyekuchukia na wewe ukamchukia, maana yake hukumu haianzii kwake, hukumu inaanzia kwako. Kwa hiyo kama unataka kuiondoa hukumu ya Mungu na adhabu na magonjwa na laana na umaskini ulionao, ondoa chuki kwa waliyekuchukia. Kwa hiyo ukiondoa chuki, kinachofuata ni upendo. Kwa hiyo upendo unaenda unamfunika yule. Kwa hiyo ukimchukia wewe, unajichukia wewe. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako iko kwake. Kwa hiyo kama nafsi yako iko kwake, maana yake unapomchukia unajichukia wewe. Kwa hiyo ukijichukia wewe, hukumu ya Mungu ikija haianzii kwa aliyekuchukia, inakuja kwako wewe uliyechukia. Ndipo Yesu akasema hivi, nimewaambia mapema msije mkachukizwa. Maana yake jilindeni mnapoona chukizo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu nafasi hii umetupa kwa ajili ya kusema na wanadamu. Watu wamejihesabia haki wakifikiri watafika mbinguni au watafanikiwa. Ndiyo maana kufanikiwa kwao kumekuwa kudogo sana. Kwa nini magonjwa na laana zimewakalia watu? Magonjwa ya watenda dhambi ndiyo magonjwa yamekuja kwa waabuduo na wahubirio na waombao. Ni kwa sababu wameshiriki dhambi kwa ajili ya wenye dhambi. Mungu, katika jina la Yesu ninamwombea huyu upate kumfungua, apate kujua kwamba ni neno lenye masaa na majira na nyakati limeamuliwa kwake, ili apate kuijua kweli na neno ulilotuachia, kwa sababu tulipoondoa upendo ndipo uasi ukaingia. Ulipoingia uasi, dhambi ikazaa kila namna ya machukizo, ikazaa majivuno, ikazaa uovu, ikazaa uasherati, hasira, chuki na matukano. Mungu, katika jina la Yesu, ndivyo unavyosema kwamba moyo hutoka uzinzi, uasherati na hasira na matukano. Ndivyo imekuwa ndani yake huyu anisikiaye, katika jina la Yesu, kwa ajili ya yule aliyemsaliti. Mungu msaidie, mpe nira nyepesi apate kutolewa hapo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nipe kulinena neno hili tena, kwa sababu ni majira yake na saa imeamuliwa kwa kila mwanadamu aliyoko ulimwenguni ambaye aifuataye kweli. Katika jina la Yesu Kristo, amen.